Karibu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara kwanza kutembelea channel yetu ya Hudi TV, basi nakusihi kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa kama ulikuwa hujui kitu ambacho kimeweza kutrend sana wiki hii nzima, jana, leo na kuendelea, ni Tundu Lissu kuweza kusimama mwenyewe kwa mara ya kwanza toka apigwe risasi wapo mnamo Septemba 7. Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Chadema leo amekaa kwenye mwenyewe pasipo msaada wa madaktari katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya anakotibiwa baada ya kushambuliwa kwa risasi nyumbani kwake Area D Dodoma, huku hali yake ikizidi kuimarika kila kukicha. Disemba 26, mbunge huyo alisimama kwa mara ya kwanza na kuanza rasmi kufanya mazoezi ya viungo katika hospitali hiyo kwa msaada wa madaktari. Lissu anaendelea na mazoezi madogo ya kuimarisha misuli ya miguu ili aweze kutembea. Lakini mwanasheria mkuu huyo wa Chadema ambaye alishambuliwa kwa risasi akiwa ndani ya gari mara baada ya kufika nje ya makazi yake jijini Dodoma Septemba 7 hivi karibuni alisema bado ana risasi moja mwilini mwake ambayo haijatolewa. So nakusihi kuendelea baki na sisi hapa kwenye Hudi TV, na kumbuka kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Hudi TV.